Ndugu washiriki, leo ni siku ya redio duniani. Ninaomba sasa kutumia dakika chache kutoa salamu rasmi za kuadhimisha siku hii muhimu inayoadhimishwa ulimwenguni kote kama ifuatavyo. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wadau wote wa utangazaji kwa njia ya redio hapa nchini kwa mchango wenu mkubwa kwa taifa letu na wananchi kwa ujumla katika kuadhimisha siku hii muhimu duniani kote. Siku hii huadhimishwa chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, UNESCO. Chimbuko la siku hii lilitokana na mkutano wa 36 wa UNESCO uliofanyika tarehe 3 Novemba mwaka 2011 na kuanza kuadhimishwa rasmi mwaka 2012. Maadhimisho ya siku ya redio mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu ya redio na amani, ikilenga kuelezea umuhimu wa redio katika kuleta na kudumisha amani duniani kote. Tanzania kama mwanachama wa Umoja wa Mataifa pamoja na UNESCO imekuwa ikiadhimisha siku hii kwa kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo mijadala ya wadau wa sekta ya utangazaji, mikutano na washa mbalimbali ambayo inasimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Utangazaji kwa njia ya redio umekuwa ni chombo pekee duniani kinachokubalika kwa jamii yote kwa vile ni rahisi kutumika kwa watoa huduma na kwa walaji pia. Tukumbuke kuwa redio ni chombo cha utangazaji unachoweza kukitumia ukiwa umejipumzisha kitandani, ukiwa na shughuli ndogo ndogo ambazo unaweza kuzifanya, lakini bado unasikiliza na ukapata habari mbalimbali kupitia redio. Toka tumepata uhuru, mawasiliano yetu ya haraka kati ya serikali na wananchi na waongoza yamekuwa ni mawasiliano kwa njia ya redio. Kauli mbiu mbalimbali kama zile za siasa ni kilimo, kilimo ni uhai, maendeleo ni kufanya kazi na nyingine nyingi ziliweza kuwafikia wananchi kwa haraka kwa njia ya redio. Tunapoadhimisha siku ya leo, tukumbuke jinsi redio ilivyotumika kwenye vita dhidi ya mvamizi wa nchi yetu mnamo mwaka 1979. Rais wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitumia redio kuzungumza na wananchi na kutuunganisha kama taifa katika kupambana na adui aliyetuvamia nchini kwetu na kutaka kuchukua sehemu ya nchi yetu, lakini tukapambana hadi kupata ushindi. Sanaa za nyimbo na dansi na zile za kimila zilitumika kikamilifu katika kuhamasisha wananchi kwa kutunga nyimbo zilizobeba maudhui ya kauli mbiu mbalimbali za kitaifa na vile vile kuburudisha jamii ya Kitanzania. Wakati tunaadhimisha siku hii muhimu, naomba nitumie fursa hii na nafasi hii kwa kuviasa vyombo vya utangazaji kuzingatia kauli mbiu iliyopendekezwa duniani kote, yaani redio na amani, ili kuhakikisha kuwa maudhui tutakayolisha wasikilizaji yanaendelea kuleta amani, mshikamano na umoja nchini katika kutekeleza majukumu yetu ya kitaifa. Vile vile tuhakikishe kuwa matangazo ya redio yanafika mahali popote nchini, hata yale maeneo ya pembezoni, ili wananchi wanaoishi maeneo hayo waendelee kuwa ni sehemu ya jamii ya Tanzania. Nayasema haya yote ili tuweze kujikumbusha njia tuliyotembea hadi kufikia hapa tulipo. Safari yetu hii ya kutoa huduma za utangazaji imekuwa na mabadiliko makubwa, huku vyanzo vya mapato vya kuendesha vituo vyetu vikiwa ni vile vile. Huduma ya utangazaji kwa kiasi kikubwa vinategemea matangazo ya biashara na ufadhili wa vipindi kutoka kwa washitiri. Teknolojia kufikisha maudhui kwa walaji kwa njia ya intaneti nayo imebadilisha kabisa huduma za utangazaji duniani.
Watu wengi wamehamia kwenye jukwaa la intaneti kupata habari na huduma nyingine nyingi kwa njia ya kielektroniki. Wenye simu janja wanaweza sasa kupata matangazo mbalimbali kupitia jukwaa la internet, matangazo ya biashara ambayo ni vyanzo vya mapato kwa vituo vya utangazaji wa kijadi, traditional broadcasting, na vile vya kupitia jukwaa la internet vimeleta ushindani mkubwa ambao umeleta changamoto ya kuhakikisha kuwa kuna uwanja sawia katika kutoa huduma za utangazaji. Ndugu wanahabari na washiriki, serikali imeshuhudia changamoto za kiuchumi kwa vituo vyetu vya utangazaji. Tatizo hili limekuwa likiongezeka kadri muda unavyozidi kwenda. Hatua za kwanza serikali iliyochukua ni kupunguza ada za mwaka za leseni za utangazaji kwa takribani asilimia 40. Pia imeweza kupunguza ada za masafa ya utangazaji maeneo ambayo hayana tija kibiashara. Hatua hii yote ni dhamira safi ya serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kuwa huduma za utangazaji zinaboreshwa. Ndugu zangu, kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba watoa huduma za utangazaji hasa radio zinazidi kuwa na tija katika uchumi wa vituo na uchumi wa taifa letu. Ndugu washiriki, pamoja na hatua zote hizo za serikali, imeunda kamati inayochunguza uchumi wa vituo vya utangazaji ili kupata hali halisi ya changamoto mnazopitia katika kutoa huduma hii muhimu nchini. Ni mategemeo yangu kuwa kamati itakuja na majibu sahihi yatakayoiwezesha serikali kuchukua hatua stahiki zitakazojibu changamoto za kibiashara mlizonazo. Ndugu wanahabari na washiriki wa mkutano huu, nimalize kwa kusema kuwa serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote wa sekta ya habari na utangazaji. Mkutano huu ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Ninawasihi mshiriki kikamilifu kwa kusikiliza mada zitakazotolewa kipindi chote cha mkutano na kuuliza maswali pale inapobidi, pia na kushiriki kwenye maonesho ya vifaa vya utangazaji nilivyoona pale nje. Baada ya kusema hayo, sasa ni wakati mwafaka ninatamka kuwa mkutano wa mwaka 2023 wa watoa huduma za utangazaji umefunguliwa rasmi. Niwatakie mkutano wenye mafanikio mema, majadiliano mema, uelewano wa pamoja na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana.